Naam. Mfuatiliaji wa Snadareal TV, uhali gani? Bila shaka wewe u mzima wa afya. Mimi ni ripota wako wa nguvu John Hassan wa Snadareal TV. Leo hii niko na mgeni katika ofisi za Snadareal TV. Atajitambulisha majina yake kisha tutaendelea na mahojiano. Nikukumbushe kwamba bado tunaendelea na mada yetu ya nafasi ya kijana katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Karibu sana.
Asante sana.
Uhali gani?
Mimi buheri wa afya kabisa.
Naam.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nguvu na afya njema.
Okay.
Naam, naam.
Kwa majina unaitwa nani? Labda mfuatiliaji wa Snadareal TV angeweza kukufahamu.
Naam, kwa majina naitwa Shadrack Cuthbert Shayo na ndiye mgombea wa udiwani kata ya Utemini.
Okay. Wewe ni mgombea wa nafasi ya udiwani kata ya Utemini, halmashauri ya manispaa ya Singida mkoani Singida.
Naam, naam, naam,
Sasa mbeleni tuna hii mada yetu ya nafasi ya kijana kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
ndio.
Wewe kama kijana umesema kwamba wewe ni mgombea, lakini kwanza una yapi ya kusema kwa chama chako ambacho kimekuteua kupata ridhaa ya kupeperusha bendera katika nafasi ya udiwani?
Naam. Naam, kwanza kabisa nishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kuniamini na kwa kuona kwamba kijana ninatosha, na pia ni wakati sahihi wa vijana kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, kwani nguvu, akili na utayari tulionao ni unadhihirisha kabisa, kwani ni wakati sahihi wa sisi sasa kwenda kutumika vizuri katika chama chetu cha Mapinduzi.
Okay, asante sana. Labda hii ni mara yako ya ngapi kushiriki katika uchaguzi wa mwaka ni mara yako ya ngapi kushiriki katika shughuli za uchaguzi?
Hii ni mara yangu ya nne kushiriki katika nafasi za uchaguzi kwa njia ya kushiriki kama kiongozi, lakini kwa kugombea ni mara ya kwanza.
Okay, asante sana. Wewe unaifahamu vipi nafasi au unaweza kuelezea vipi nafasi ya kijana sasa katika uchaguzi?
Asante. Nafasi ya kijana katika uchaguzi, hususan uchaguzi wa 2025, ni nafasi muhimu sana, kwani kijana ndiye mwenye maamuzi ya kuweka kiongozi, nikimaanisha kuchagua na kuchaguliwa.
Yes. Okay. Naam.
Lakini kijana, nikiongelea katika uchaguzi wa mwaka huu, tuna maamuzi makubwa kwa sababu 60% ya wapiga kura ni vijana. Kwa hiyo kama vijana, ninapenda kutoa rai kwa vijana wenzangu, tujitokeze kwa wingi kama tulivyoaminiwa katika chaguzi ya mwaka huu, tujitokeze kwa wingi tuweze kuchagua na kuchaguliwa pia. Lakini chengine kikubwa zaidi ni kwamba tuwe tayari na tuwe wazalendo wa kuitumikia nchi yetu ya Tanzania.
Umezungumzia kuhusu swala la uzalendo kwamba vijana wanapaswa kushiriki kikamilifu katika uchaguzi, ikiwa ni kuchagua pia kuchaguliwa.
Naam.
Na wewe ni miongoni mwa vijana waliothubutu sasa kugombea.
Yes.
Lakini nini maono yako wewe sasa ukiwa kama mgombea?
Yes.
Ni yapi maono yako katika kata?
Asante. Katika kata yetu ya Utemini kwanza tunakwenda na hashtag ya uzalendo, ubunifu na uwajibikaji.
Okay.
Ya, naposema uzalendo ni lazima kijana uwe tayari.
Okay.
Naam, uwe tayari kuwa mzalendo kupambania kuhakikisha fursa unazozipata zinakuja kunufaisha kata yako. Lakini naposema ubunifu, ni lazima uwe mbunifu kutotegemea tu fedha ya serikali. Lakini kuna vyanzo mbalimbali tukimaanisha wadau, naam, hivyo vinaweza vikasaidia kiurahisi kutekeleza ile miradi au zile changamoto ndogo ndogo kwa wepesi zaidi kuliko kusubiria serikali. Ndo maana halisi ya ubunifu. Lakini tukija katika uwajibikaji, miradi inapokuja katika kata yako inahitaji uwe mwajibikaji, ukimaanisha kwenda fronti zaidi kuipambania ile miradi kuweza kukamilika kwa wakati. Ndio maana katika hashtag ya kwangu ninasema ni uzalendo, ubunifu pamoja na uwajibikaji.
Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida, namaanisha halmashauri kuu Ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida ili kuteua wewe sasa, ikiamini wewe utaenda kuwaletea wananchi wa kata ya Utemini maendeleo.
Na
Sasa wewe una yapi ya kukiambia Chama cha Mapinduzi?
kwanza kabisa nikipongeze, lakini pia niseme mimi niko tayari kwenda kupambana kwa nguvu zangu zote, kwa sababu tunaamini kijana ni bado ana nguvu, lakini pia ana nafasi kubwa ya kuweza kupenya kila sehemu. Nitatumia nafasi yangu vizuri, nitatumia ushawishi wangu vizuri na uzalendo wangu kwa ajili ya kuhakikisha ninawajibika kwa wananchi wangu wa kata ya Utemini, lakini pia kwa taifa langu la Tanzania, kwa kuhakikisha tunaenda kuungana tukianzia katika mafiga matatu, nikimaanisha diwani, mbunge pamoja na rais, kuhakikisha mimi nakuwa chachu nzuri ya kuhakikisha ninayabeba mawazo au machangamoto za viongozi walioniamini wa matawi pamoja na wananchi wa kata ya Utemini, kuhakikisha ninazibeba na kuzipeleka katika upande wa halmashauri, kuhakikisha tunabeba, lakini pia upande wa halmashauri tutazisemea vizuri changamoto zetu ili ziweze kuleta majibu sahihi kwa wakati sahihi kwa wananchi wetu wa kata Utemini.
Katika wengi wewe ukabahatika kuwepo, na sasa wewe ndiye kinara katika kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Utemini.
Naam. Naam.
Labda hii ni ndoto yako ya muda mrefu.
Kwa kweli kama tunavyoamini kijana ni tanuru la moto. Iliendelewa kuhokwa katika chama changu cha Mapinduzi, lakini kupitia UVCCM nimeokwa vizuri na nikawa tayari. Kwa hiyo naamini ni wakati sahihi mimi kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa nini wameniamini? Kwa sababu wameamini ni wakati sahihi wa vijana kuaminiwa, kama alivyosema Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba huu ni wakati wa vijana kuonyesha talent walizonazo na hasa za uongozi. Nami niko tayari kwenda kuwatumikia wananchi wangu wa kata ya Utemini kwa sababu wameniamini viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Vivyo hivyo na wajumbe wakaniamini kwa kunipitisha kwa kura nyingi za kishindo. Kwa hiyo niko tayari kwenda kuwatumikia kwa namna ya kipekee sana, kwa kuonyesha nguvu yangu, ushawishi wangu, lakini pia na ile kipawa Mungu alichonijalia cha kuweza kukonvinsi watu binafsi, makampuni, kwa kuhakikisha ninaikonvinsi pia hata halmashauri ili miradi mingi iweze kuja katika kata yangu ya Utemini.
Naam, mfuatiliaji wa Snadareal TV, labda nikukumbushe kwamba kipindi chetu cha nafasi ya kijana kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kipo powered by Tecno Tanzania. Kama unavyoona, Tecno ni wadhamini wa Snadareal TV. Wana bidhaa zao nzuri kabisa nchini na wamekuletea brandi mpya Tecno Camon 40, lakini bila kumsahau au bila kuwasahau Sangawe Glass and Aluminium wanaopatikana mkoani Singida mkabala na jengo la CCM. Wao wanakuletea bidhaa nzuri kabisa za vioo vya magari, lakini glasses na aluminium kwa ajili ya nyumba na kadhalika. Lakini tuko powered by Royal Village Hotel. Huduma zao zinapatikana mkoa wa Singida, Dodoma, Dar es Salaam na Morogoro. Ukitaka chakula kizuri, malazi mazuri, kila kitu, swimming pool vinapatikana Royal Village Hotel. Sasa tunaweza tukaendelea. Umesema kwamba wewe kama wewe ni kijana ambaye umeokwa na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Sasa sorry, kitu gani ambacho kinakunyima usingizi?
Kitu kinachoninyima usingizi kwanza ni maendeleo ya watu wangu wa kata ya Utemini, nikimaanisha wananchi wa kata ya Utemini.
Okay.
Nikiangalia bado tuna mahitaji mengi sana ndani ya kata ya Utemini. Tuna uhitaji wa barabara, lakini barabara kuna maeneo mengi sana ndani ya kata ya Utemini ambazo bado ni korofi, barabara hazipitiki, lakini kuna maeneo mengi ambayo bado kuna barabara ya kiwango cha vumbi.
Sawa.
Kwa hiyo katika upande huo kuna ninyima usingizi sana, lakini pia kuna maeneo ambayo bado yana changamoto za maji. Tukiongelea tawi la VETA bado lina shida ya maji kuanzia Kuanzia mwaka 1961 mpaka leo hii tukiongelea ni miaka mingapi ya uhuru sasa imepita, lakini bado kuna changamoto ya maji.
Sawa.
Kwa hiyo hivi vitu vinaninyima usingizi sana, lakini nikiangalia masoko ambayo ukiangalia mkoa wa Singida tumebarikiwa kuwa na bidhaa nyingi sana, bidhaa kubwa ikiwemo ya inayotuzunguka tukiongelea alizeti. Hakuna soko la alizeti katika mkoa wa Singida. Sasa na upande wa kata Utemini tuna viwanda vingi sana vya mafuta. Kwa hiyo upande wa masoko pia bado ni changamoto. Katika kata yangu ya Utemini nimebarikiwa kuwa na maeneo mazuri ambayo tayari tunaweza tukayawekea uangalizi mzuri ili kuhakikisha tunaenda kupata masoko ambayo yataenda kubeba bidhaa zetu za mkoa wa Singida, hususani nikiongelea alizeti pamoja na mambo mengine kadhaa.
Asante. Naam. Mfuatiliaji wa Snadareal TV, diwani mtarajiwa wa kata ya Utemini ametueleza. Lakini swali langu tena kwako, ikitokea sasa wananchi wamekupa kura za kutosha, ni imani yangu watakupatia kura nyingi za kutosha. Sasa labda uongozi wako utakuwa ni uongozi wa namna gani?
Asante. Kwanza katika uongozi wangu nitakuwa na uongozi shirikishi, nikimaanisha kwamba nitawashirikisha wananchi kwa sababu wao ndo wanayejua matatizo na changamoto ambazo zinawazunguka kiuhalisia. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya, nitawapa nafasi ya kujua zaidi changamoto zilizopo ndani ya maeneo yao kwa kuwashirikisha, kwa kufanya mikutano ya kikatiba, lakini na mikutano ambayo si ya kikatiba, nikimaanisha ya kidharura. Nitakuwa na mikutano mingi sana kwa ajili ya kuelezea ni changamoto gani zilizopo, lakini pia kwa ajili ya kuwapatia majibu. Na pindi ninapomaliza kutatua changamoto, lazima pia nifanye mikutano kwa ajili ya kuwahabarisha kwamba nimefanya hichi na hichi na kwa sasa ninahitaji kukifanya hichi na hichi. Asante sana.
Okay, shukrani sana.
Nashukuru.
Mfuatiliaji wa Snadareal TV, mkoa wa Singida una hazina. Nikwambia hazina, maana ni hazina ya viongozi. Na ikumbuke kwamba Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ni jumuiya ambayo inaoka, tuseme ni tanuru la kuoka viongozi. Na kwanza hiyo sauti yenyewe unaona kabisa ni sauti ya kimamlaka. Yaani kijana anatuonyesha kwamba namna gani atakavyokuwa ni kiongozi, atawasikiliza wananchi wake, atawapa mrejesho kwamba nimefanya hiki na hiki. Kwa hiyo mkoa wa Singida, kongole nyingi sana bwana, mna hazina ya kuwa na vijana ambao wanapikika, wanaokwa vizuri, wanakuwa viongozi. Tunaona mfano kama watu kama Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, waziri wa fedha, lakini sio huyo tu, wapo akina Palamagamba Kabudi, wapo wengi tu, akina Profesa Kitila. Sasa bado vijana wananyemelea nyemelea kwa karibu sana. Labda sasa kwa kuhitimisha, nini wito wako kwa vijana katika kutumia au kujitokeza katika kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025?
Naam.
Nini wito wako? Kwa sababu ukiangalia vijana wengi wanaogopa labda kwamba hizi nafasi ni za watu fulani. Nini sasa wito wako? Kwa sababu wewe umethubutu na umeweza.
Asante sana. Kwanza nitoe wito kwa vijana wenzangu nikiwasihi kwamba hizi nafasi si za umri au rika ambalo labda la kuanzia watu wazima.
Naam.
Hizi nafasi ni za watu wote, ili mradi huu umetimiza takwa la kikatiba la kuanzia umri wa miaka 21 unaruhusiwa kugombea udiwani, ubunge. Kwa hiyo niwasihi vijana wenzangu, bila kujitokeza tutabaki kuamuliwa maamuzi ambayo yatabaki kuwa ni maumivu. Tujitokeze kwa sababu vijana tuna uwezo na nguvu kubwa ya kufanya changes. Kwa hiyo ni wakati sahihi vijana kujitokeza, wasiogope kwa namna yoyote, wala uongozi hauhitaji kipato. Unahitaji utayari wako wa akili, lakini pia na utayari na usubutu wa kwenda kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo rai yangu kwa vijana wenzangu, tujitokeze zinapotokea nafasi nyingi za kugombea, tujitokeze, lakini pia katika nafasi ya kuchagua tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi Ili kuweza kuwachagua viongozi sahihi watakaoenda kubeba dhamana ya miaka 5 ya kata ya Utemini, dhamana ya miaka 5 ya jimbo la Singida mjini na dhamana ya miaka 5 ya nchi yetu ya Tanzania kwa kuwachagua. Na sioni sababu ya kutochagua viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni viongozi pekee ndani ya taifa letu ambao wana uthubutu na wana utayari wa kubeba ajenda za maendeleo kwa wananchi wao. Kwa hivyo vijana tujitokeze kwa wingi tarehe 29 mwezi wa 10 kutekeleza takwa la kikatiba kwa kuwachagua viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi.
Asante sana kwanza kwa moyo wako wa kipekee umefika hapa studio za Snadareal, umetupa ushirikiano mzuri, na hii inaonyesha ni kwa namna gani wewe utakapopata ridhaa ya wananchi utakuwa ni kiongozi ambaye unaenda na wakati.
Naam. Naam. Naam, shukuru sana.
Karibu tena Snadareal TV.
Asante sana. Asante sana.
Mfuatiliaji wa Snadareal TV, mpaka hapa ndiyo tamati ya kipindi chetu cha nafasi ya kijana kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ulikuwa nami ripota wako wa nguvu John Hassan wa Snadareal TV. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, X ama Twitter, lakini Facebook jina ni hilo hilo Snadareal TV. Subscribe, like, comment na kushare. Ama hakika Snadareal ni fahari ya mkoa wa Singida. Snadareal, the pride of Singida. Thank you.